Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante. Ebana, uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa Shafii TV? Ebana, bila shaka uko poa na unaendelea kuenjoy kila habari mpya ambayo tunayodropisha kupitia YouTube channel yetu ya Shafii TV. Ebana, moja kati ya kazi yetu kubwa ni kukuletea wewe uchambuzi wa kila video mpya ambayo ina make headline, na this time around tumekuletea uchambuzi wa video mpya ya Mugambo by GoodLuckGozbert featuring BonyMwaitege. Ebana, tunafahamu kwamba GoodLuckGozbert ni moja kati ya wasanii wa gospel ambao wanafanya poa, lakini BonyMwaitege pia ni mkongwe wa mziki huu wa gospel, lakini pia ni mchungaji. Ebana, GoodLuckGozbert kama unamfuatilia sana siku kadhaa ambazo zimepita, kuna mkasa ambao aliupata. Kuna binti alijitokeza kutokea mkoa wa Lindi na alifika Dar akakutana na wazee wa Mbanga, anamzungumzia Sudi Brown pamoja na Mwijaku. Inasemekana alikuwa anasema anampenda sana mtu mzima GoodLuckGozbert na angetamani kuwa mume wake, lakini end of the day GoodLuckGozbert akafunguka ya kuwa yeye na mtu wake. Ebana, lakini mwisho wa picha GoodLuckGozbert pia aliposti kupitia Instagram page yake na alisema ebana, Goodluck anashukuru kwa yote, lakini alisema kwamba soon atadropisha video, japokuwa alikuwa anawaambia watu kwamba yawezekana watu wengi watakuwa wanajua kwamba itakuwa ni kiki ya video yake, lakini alisema sio kweli, kwani yeye hapendi kiki ili ngoma zake ziende. Ilikuwa ni short story. Let's go na uchambuzi wa ngoma mpya ya Mugambo. Ebana, kama tunavyofahamu kwamba Goodluck ni msanii mkali kabisa katika industry ya game la mziki wa gospel, lakini pia BonyMwaitege sina haja sana ya kumzungumzia, kwani watu wengi wanamfahamu, na akaamua kumchukua The Legend ebana kwa ajili ya kufanya naye ngoma, na video ni bonge moja la ngoma. Video inafahamika kwa jina la Mugambo. All in all, GoodLuckGozbert pamoja na BonyMwaitege wamezungumza kwamba wako wakakamavu kwa ajili ya Yesu. All in all ni kwamba wamekuwa zaidi ya Mugambo kwa ajili ya Yesu. Ni bonge moja la idea, lakini pia bonge moja la kichupa. Ni kichupa fulani hivi ambacho ni cha kwenda na kipo on trending pia. So tunafahamu kwamba Goodluck huwa hakosei, na kama tunavyojua kwamba tangia mwaka mpya wa 2021 mtu mzima GoodLuckGozbert hajadropisha ngoma. Imekuwa ni ngoma yake ya kufungua mwaka wa 2021. Big shout out kwa GoodLuckGozbert, lakini pia big shout out kwa BonyMwaitege ukiwa kama mkongwe wa mziki huu wa gospel. Ebana, kichupa kimedirectiwa na director Yotham Lioba. So tunafahamu kwamba hatuwezi kukisifia kichupa kipo fresh bila pia kumsifia director ambaye amechora script, ameandaa location, ameandaa setup na kila kitu kuhusiana na kichupa. So tunafahamu kwamba Yotham Lioba ni director ambaye amesimamia kushuti video mpya ya Mugambo by GoodLuckGozbert featuring BonyMwaitege, pia ni Pastor Boniface Mwaitege. Ebana, kitu kingine ambacho unatakiwa kukifahamu kwamba location kwenye hii ngoma mpya ya mtu mzima Goodluck pamoja na BonyMwaitege imeshutiwa maeneo ya Morogoro pamoja na Dar es Salaam. So location zote ambazo naziona ni location za Morogoro pamoja na jijini Dar es Salaam. Ebana, ngoma imedropishwa masaa kadhaa yaliyopita katika YouTube channel ya mtu mzima GoodLuckGozbert. So kama haujacheki basi do it right now. Lakini Shafii TV kazi yetu ni kukuhabarisha tu kwamba kuna kichupa kipya kipo on trending na video session pia ya kila kichupa kipya pamoja na audio review zote ambazo zinadropishwa kupitia official YouTube channel za wasanii mbalimbali. Bana, kama ndo mara yako ya kwanza unaungana nasi, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza. Utakuwa pia mtu wa kwanza kupata kila notification ya habari mpya, lakini hautopitwa na habari zote za michezo, siasa, uchumi pamoja na burudani. Lakini pia vile vile kama una chochote ambacho ungependa kuongezea kuhusiana na video mpya ya Mugambo by GoodLuckGozbert featuring BonyMwaitege, unaweza ukadrop comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Ukilike na kushare pia video yetu itakuwa kizazi, kwani itakuwa umetisha Kinoma noma. Mimi jina langu ni Shafii Da Honest, ni jina moja tu ambalo huwa nalitumia katika mitandao yote ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Bana, hakikisha unaungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii ili usipitwe na mastori ya town. Mimi na sign out muda huu na tutakutana tena muda mwingine tena na updates nyingine tena ambayo itakuwa inaendelea ku make headline katika digital platform zote, bila kusahau katika mtandao wa YouTube. Bana, bye bye hivyo yani.